Habari za sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Ni matumaini yangu wewe ni mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia njia za kufanya ili uweze kuishi kwa furaha, lakini pia uweze kupata mafanikio. Hakuna anayependa aishi bila furaha. Kila mtu anapenda aishi kwa furaha, amani, lakini pia aweze kufanikiwa. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya, usiishi kwa kumridhisha mtu yoyote. Ishi kwa niaba yako. Fanya kila kitu kwa niaba yako. Usifanye jambo lolote kwa niaba ya kuwafurahisha watu wengine, labda kwa niaba ya kufurahisha jamii yako. Usinunue kitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine. Ukifanya hivyo unaweza kujikuta unabaki kwenye majuto, unaishi kwa manunguniko kwa sababu umeishi au umefanya kitu ili kuwaridhisha watu wengine. Jambo la pili, usiishi maisha yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, wahenga walisema. So yale ambayo yashapita, huenda ulifanya makosa nyuma, huenda kuna mistake nyingi ulizifanya nyuma, hizo achana nazo, zikishapita zimepita. Fanya mambo ambayo yatakusaidia mbeleni. Yale yaliyopita yasikuumize kichwa wala yasikusumbue, achana nayo, hayo yashapita. Waza kuhusu future yako. Tatu, usijiweke chini, usijishushe, usijidharau, usijione kwamba wewe si wa thamani. Wewe ni wa thamani sana. Lazima ujipe hadhi ya juu, lazima ujipe nafasi za juu. Usiwe na mtazamo hasi kuhusu maisha yako. Labda huenda historia ya kwako ni mbovu, hiyo usifuatishe. Wewe jiambie wewe mwenyewe kwamba wewe ni wa juu, wewe ni wa matawi ya juu. Lakini pia la nne, kubali mabadiliko. Kila siku dunia inabadilika, so yale mabadiliko yanayotokea duniani unapaswa kuyakubali, unapaswa kuendana nayo. Endapo hutakubali kuendana na mabadiliko, wewe dunia labda inasonga mbele, teknolojia inakuwa, wewe unabaki nyuma kwenye upande wa teknolojia. Hutaishi kwa furaha, hutaishi kwa amani, kwa sababu mfano kama mtu ana smartphone, wewe huna smartphone, atakuwa anakuambia vitu hata vya uongo. Mwisho wa siku unajikuta unasambaza uongo. Mwisho wa siku ikigundulika kwamba leo ulikuwa unaongea ni la uongo, unajikuta huna furaha, huna amani. Kwa hiyo kufanikiwa kwako inakuwa ni vigumu. Lakini pia namba 5, usiwaze kupita kiasi. Usiwe na mawazo mengi mpaka ukakosa furaha, ukakosa amani. Ukiwa na mawazo mengi itakuwa ni vigumu sana kufanikisha shughuli unazofanya. Unaweza kujikuta unaharibu kazi unazozifanya. So hupaswi kuwaza sana. Inatakiwa uwaze kawaida tu sana, uwe unafanya kwa vitendo. Ukiwa na mawazo mengi utajikuta labda kama ulikuwa unafanya kazi fulani umeiharibu. So punguza mawazo. Ukiwa na mawazo mengi unaweza kujikuta unapata ugonjwa wa moyo, unapata madhara mengi. So punguza mawazo, hapo utaweza kuishi kwa furaha, lakini pia utaweza kuyapata mafanikio. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kuendelea kupata mambo mazuri ambayo utaweza kusaidia uweze kufungua ubongo wako na uweze kufanikiwa katika maisha.